Basi nataka hapo kwa sababu nuskha yangu hapo kuna mambo mengi makorombozo mbozo. Basi asadisu an Abi Hurairata. Hadithi ya sita imepokewa kutoka kwa Abu Huraira. Jamani, hapo nitoe angalizo sababu kuna kitu kimetokea jana darasani kule kwenye tafsiri. Tulisoma habari ambazo zilitaka tumuongezee katika ushahidi kama Abi Rusma hapa kutaja majina ya jina ya watu. Wa salam. Tukamtaja mtu anaitwa Abul Aswad Aduali au Adauli. Sawa? Abul Aswad, Abul Basi mwisho wa darasa mzee mmoja, watu wengi kwanza hamji darasani kule, na nishasema ndo ujinga wenyewe huo. Hivi mnakuwepo wapi saa 10 ile baada ya alasiri? Mimi namuona Huseni tu na siku moja moja Hamza, siku moja moja Amini nakuona siku moja moja pia, sio siku zote. Yaani nikikaa pale kingi namuona kila mtu Mungu alivyonijalia. Yaani sikila wa rabbuka yakhluqu ma yashau. Mungu kanipa hicho kitu. Nani yupo nani hayupo. Hicho kitu kanipa. Nani ananifikiria vipi, nani anafikiria vile, Mungu hicho kitu kanipa. Simeona hapa mmekaa hapa, mtu mwenye tabia ya wizi mimi namjua. Muongo namjua. Na ukitaka kulihakikisha kana Fadhili muulize kweli anachokisema Walidi au uongo. Huyu hapa natoka naye mbali Fadhili. Hata yule Sadi yule. Yule Sadi alipokuja siku ya kwanza nilimkataa yule pale. Ndio kwanza tunaonana. Nikamwambia wewe huwezi kusoma kwangu. Utanisumbua. The first day I see him. Bwana mimi nimekuja nataka kusoma, nikamwambia Sadi hapana, tutasumbuana. Fujo huku na huku mpaka baadaye akatetewa na alotetewa ambaye mimi siwezi kumpinga, nikamwambia twende. Lakini utaona usumbufu wake mbele utakaposumbuana na mtu huyu. Yule pale Sadi muulize miaka mingapi sijui nyuma huko. 90 na ngapi ilikuwa? 94. 94 mpaka 2004 miaka mingapi? 10 mpaka na 24 miaka mingapi? 20. 94 mpaka yule pale. Nimemkataa. Aya, nani siwezi. Walikuwa wawili, mmoja nikamkubali, wewe nikamkataa. Sasa hicho kitu kingi ninacho, sio najifagilia. Yaani muongo nikikutazama tu alifajua wewe muongo na kusikiliza tu kukupa faida. Lakini hapa unanipanga, najua huyu hapa ananitengeneza. Na nani ipo darasani Idrisa? Mimi najua hujakuja darasani hata siku moja tangu Ramadhani. Siku ngapi? Njooni darasani. Umeelewa? Acheni upumbavu. Kwani mna kazi gani Walidi? Jioni tukiondoka hapa Ramadhani watoto wasoma Qur'an. Yaani atoke mtu kusikiza darasa ya pale, atoke Chamazi huko. Wewe uko hapa. Haramu alaikum. Umeona Adamu anakuja kila siku ya. Adamu yule pale anakuja kila siku, namuona. Hata akikaa nyuma kule namuona. Basi je, mnashindwa na Changwalu? Unamjua Changwalu? Mtu wa mipira mipira tu. Lakini hajakosa hata siku moja. Doto Kivambo anakushindaje Doto Kivambo? Hajakosa hata? Umeona Zuberi anakuja kila siku. Hajakosa hata siku moja. Yule pale. Benki pia pa kwanza natafuta watu wangu. Alafu natafuta washikaji zangu. Alafu natafuta wanafunzi wangu. Nasema kuna mtu anaitwa Abdul Jabari, mnamjua? Shehe wenu hapa. Hajakosa hata siku moja. Abdu? Sasa wewe na Abdul Jabari kwa level nani zaidi? Nyinyi wote si ndio mwalimu wenu? Hajakosa wala yauman. Tangu tumeanza miaka hiyo mpaka leo darasa zote na anapokaa hapo. Mwinyi Kinyago unamjua? Wewe na Mwinyi Kinyago nani zaidi? Hajakosa hata siku moja.
Umeona kwamba najua tunakuja na tunajua. Kuna mtu anaitwa Zakaria leo hajakuja. Zakaria yule tangu miaka ile ya 90 hajakosa hata siku darasa moja. Njoo wewe, kuna vitu hapa utavisikia, pale utavisikia, na uenda ukivisikia leo uvisikii tena mpaka unakufa. Ipo hiyo kitu. Sasa njoo na karatasi yako, njoo unoti kwamba hii itakusaidia. Utaona itakapokusaidia kesho na kesho kutwa. Sio leo, kesho huko, hii niliwahi kuisikia hii. Kweli unajazia mbwa, unaondoka. Nataka niwaone darasani. Mmenielewa? Alasiri tena mnakaa mbele mbele mnamwagika. Nyinyi ndio darasa yenu ile. Wewe utapata wapi darasa tafsiri tena? Tunasoma Suratul Luqman inaisha. Tumesoma sajida mpaka imeisha. Kuna mtu hajasikia sajida kutoka mdomoni kwangu? Mimi nimesoma tafsiri ya Qur'ani mara tatu. Mara tatu. Msahafu wote mwanzo mwisho. Kwanza nimesomeshwa na babangu mzazi kabla sienda popote. Yeye alikuwa anasomesha majaka neno kwa neno. Wakala na amesema rabbukum, bwana wenu. Kidogo anajazia jazia ili nipate, kuna kitu kinaitwa makele. Nipate makele, nilipata makele. Mzee wangu anafundisha Msasani na alikuwa anafundisha Jumamosi na Jumapili tu. Jumamosi? Anasomesha hichi, anachafua mpaka msahafu akauunganisha wote. Akaniambia sasa nenda kasikize kwa wanaojua huko mbele. Nikaja kuusoma darasani kwa Sheikh Muhammad Ayubu kila siku asubuhi. Kila siku asubuhi saa 1 kama hivi mpaka saa 2 ananifundisha tafsiri na wenzangu wengi chuo kizima mpaka walimu wakubwa wanasikiliza. Alafu nikasoma Ramadhani mpaka Ramadhani. Kwa ajabu ndani ya miaka 13 msahafu maisha. Ramadhani mpaka ndio hizi tafsiri unaziona ziko. Baada ya hapo nasikiza sikiza tena mimi mwenyewe kama kwenye YouTube kama wapi wapi nanunua tafsiri. Nikaenda nimeisahau moja. Lakini hiyo ilikuwa haikuisha. Nikaenda Misri. Wapi? Nikasoma Tafsiru al-Wasit. Tafsiru al-Wasit ya Said Mutawalli Sha'rawi, kanifundisha Said Muhammad Tantawi, lakini haikuisha. Tafsiru al-Wasit. Hiyo haikuwa neno kwa neno, ilikuwa kama ile pale tunaosomesha huku. Ina hiti vitu, anasoma neno hivi anakuunganishia, lakini hatukumaliza kwa sababu muda kule ukawa umekwisha, siku zetu zimeisha, sasa tukarudi, wengine wakamalizia. Sawa. Jalaleni tafsiru kwa Sheikh Muhammad Ayubu yote. Sasa utapata wapi vitu hivyo dirisa kusoma kidogo kidogo? Ndio baadaye unakuja kuwatia watu tabu mitaani huko. Dirisa shehe mkubwa na nini, kumbe kuna vitu vingi, kingine kimekaa hapa, kingine kiko huku, kingine kimekaa hapa chini ya shingo yako, kingine kiko kwenye kiatu, haujaunganishiwa vile vitu. Unawasumbua watu kwa ilmu ndogo. Kwa ilmu ina mafungu hayo. Mafungu mangapi? Mtu akisoma ile la kwanza, ile ya kwanza hujiona hamna mfano wake. Hujiona hana mfano wake. Yeye kwamba yeye ndo zaidi. Kwamba ala mchezo. Akisogea kidogo fungu la pili hujionaje? Anaanza kuwa na woga. Kumbe fungu la pili anaanza kuwa na woga. Fungu la tatu anajiona ajui kabisa. Elimu ikaja. Ukimwambia ujue yuko ngazi ya kwanza ndio nyie wengi. Fungu la pili unaanza kujichunguza. Fungu la tatu unajiona kabisa kumbe hili jambo sio la mtu. Ukimwona mtu kafika hapo ujue sasa huyo ndo anajua huyo. Sasa nyie mnasoma kidogo na muda huu. Sasa nilikuwa nataka kusema jana agizo langu limeeleweka eh? Nini? Alasiri kule. Kule nje. Lazima bana. Leo Kuna mtu yupo hapa hapa nitampa kazi, simtaji mbele yenu. Yeye asisome. Kusoma kwake angalie nani kaja nani hajakuja. Alafu kesho namdimu hapa, wewe toka, toka, hujakuja. Lakini yupo hapa, nitampa, sijampa kazi sasa hivi, lakini kitoka hapa naambia bwana wewe unitizamie leo kaja nani. Maanangu nini? Usipotii amri yangu kwa muda huu, wewe uko na mimi, utatii amri ya nani? Ndio ujeuri, ndio kiburi hicho. Sawa? Maalim, si umetoka nyumbani umenifuata mimi? Kwenu huko mpaka hapa umemfuata nani? Basi una haki unisikilize mimi. Tukianza kubishana bishana basi tutaendelea kubishana mpaka tunatafutana. Hilo agizo la kwanza. La pili, jana baada ya darasa, baada ya kumtaja Abul Aswad, akasimama mtu akasema huyu Abul Aswad alikuwa mweupe, mweusi eh? Alikuwa? Nikamwambia hapana. Kwa nini sasa mbona anaitwa Abul Aswad? Ajibu wewe. Fadhili, hebu jibu. Umeona mmekosa faida. Kwa sababu jana hamkuwa. Nikamwambia huyu ni kama Abu Huraira kiasi ambacho hakuzaa paka hata mmoja. Anaitwa nani? Amezaa watoto wangapi wa paka? Si unajua Huraira manake? Huraira ni tasghiri ya nini? Kiarabu chake nini? Huraira tafsiri yake kijipaka. Kijipaka kiduchu ndio kinaitwa paka mkubwa. Hira. Hiratun paka. Nani tena kafa huko? Kwa hiyo hiyo nilikuwa nataka kusema. Tuendelee sasa. Nilipomwona Abu Huraira nikumbuka lile jambo la jana. Ana Abi Huraira, jina lake nani? Abu Huraira, hii ni kunia yake. Jina lake Abdurrahmani ibn Sakhri Ad-Dausi. Abdurrahman ibn Sakhri Ad-Dausi ndio jina lake. Abu Huraira ni kunia yake. Imepokewa hadithi kutoka kwake annahu, kwamba alhau yaudu ilaihi, samia an-nabiyya, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema inna thalathata mbele fi mine nikiuliza na maana yangu riwaya yangu mimi fi. Kwa hiyo inna thalathata min bani Israila, kuna riwaya ya asli ya Bukhari inna thalathata fi, sawa eh? Inna thalathata min bani Israil, hakika watu watatu kutoka katika ukoo wa Israil. Israil ni nani? Ni Yaqub. Ukisikia mtu huyu Bani Israil, Banu Israil ni Banu Yaqub. Yaqub jina lake ni, tumeelewana eh? Yule Yaqub babake nani? Yusuf. Babake Yusuf yule anaitwa jina lake wanaomuita wenyewe huko baadaye wa Ibrania wanamuita Israil eh? Kwa hiyo Banu Israil yani Banu Yaqub. Kwa hiyo ule ukoo wote unaitwa Banu Israil, Banu Israil ambao ndio wanajiunganisha nao Mayahudi. Sawa sawa. Msalimu Mtume Muhammad. Uko mbele tena wakaacha yule Uyahudi wa kikabila wakaleta itikadi na siasa, ndio wanajiita Jewish ambao ndani yake sasa kuna wale wa hatari kabisa, hawataki kusikia mtu yoyote, sio Muislamu, hao hawataki mtu yoyote duniani. Wanajiita nani wale? Zayunisti, Wazayuni hao au hatari. Ndani ya Uyahudi kuna pote dogo linaitwa Allahu Akbar, maadui au Yajuja Majuja. Na sinaona hapa mimi wanaweza kunisikia wakanifuata hapa hapa.
Na Mungu wao kawapa akili, kawapa mali, kawapa maamuzi, ndo anaendesha hii dunia hii. Mazayunisti hawa hawataki dini, wanataka uzayuni. Hawataki Ukristo, hawataki Uislamu, hawataki Uarabu, yani hii dunia naona haki yao peke yao Zayunisti. Lakini ndani ya kizazi cha mchujo kutoka huku kwa Banu Israel, na hawako wengi duniani, hawafiki hata milioni 2, lakini ndo wanaendesha dunia yote. Milioni 2 hawafiki, lakini dunia yote tunavyoiona hii, wao ndo walioshika uchumi, wao wameshika elimu. Hii elimu wanaosoma watu, si profesa yule ana majesteri, ni wamekupa makapi makapi ya elimu, lakini ile OG ya ilmu wanayo wao. Wao watakuachia elimu ya sungura anazaa taga wadudu wangapi, umeelewa eh? Lakini deep wanayo wenyewe. Wameshika vitu vingapi nimesema? Uchumi, yani zile benki zote zao. Watu kusema Bankul Islami. Wewe bwana wewe, tuache sisi. Sisi tunajua habari hizo. Ulete benki Islamu ile yenyewe original, mzayuni akuachie. Hao. Umeelewa vizuri eh? Na ufafia yako umekwenda na maji. Alafu elimu. Elimu kwa maana elimu wanayo wao. Ingine sisi ile na nino tu. Ndio maana wanavurugwa sana na elimu ya Kiislamu hiyo, wanaitaka waitietie vitu na wameitia mikono. Ndio hizo zogo unaloona sisi tunagombana gombana. Vyuo vikuu vyote hata vya Kiislamu wameshika wao. Wameshindwa vyuo vya chini ya miembe na chini ya miti. Vyuo vya majamvini huko hawajaweza. Lakini ukileta sisi tunasoma mtaala majesteri thanawi nini, ujue Myahudi ataingia kwenye, alafu anapanga yeye. Wamesoma hiyo dini, wameisoma kisengele nyuma. Usemi fiki, usemi chochote sadi. Unaelewa hilo jambo? Na ndio maana wanasema tutatiza, ametuletea vitu vingi, tunagombana vitu vya kijinga jinga. Leo Waislamu tunagombania tauhidi. Tauhidi yetu la ilaha illa Allah. Si ndio tauhidi? Basi humo ndani kuna vurugu humo. Tauhidul rububia, tauhidul uluhia, tauhidul asma wa sifat. Lakini kama hujui huwezi kuelewa. Wameshindwa kuingia katika zile durusi za misikiti, hasa huku kwetu wameshindwa. Kwa sababu tulikuwa tunao watu makini. Ilmu iko namna mbili, kuna al-ilmu nafs wal ilmu al-mawdhu. Leo tunawaambia ilmu nafs na elimu nyingi zinazosomeshwa sasa hivi ni zile maudhu. Nafsi ya ilmu imeanza kufa taratibu. Kitabu kama Sanusia, amshasoma tauhidi ya Sanusia? Ile sasa hivi hawaitaki watu. Kama kitabu cha kizamani. Msahafu wa leo. Hivyo Sanusia na msahafu upi wa zamani? Maluku yani mshmau. Naona kitabu kama Muqaddimatul Hadharamia, hai maneno ya watu wa zamani na msahafu. Sadi, ushai kujiuliza kitu hicho? Yaani sense ndogo tu. Na ukiamba hichi cha kizamani unaachana nacho. Dini ya zamani Jawahirul Kalamia. Umeelewa? Hidayatu Subyan. Yaani ile. Wakati zile zamani ndio zimewafanya watu wakawa so strong katika imani zao. Mtu anaamka asubuhi anasoma ile abdau bismillah. Twende.
الرحيم دائم الإحسان. والحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدي.
Salmada sabila
وبعد فاعلم بوجوب المعرفة Wajibin lillahi 20 sifa.
20.
Wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qa'imun ghani wa wahidun wa hayy qadir muridun alimun bi kulli shay sami'un al-basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantadhimu wa qudratun iradatun
Lahu sifatun sab'atun tantadhimu. Sifa gani hizo?
Iradatun sam'un basar hayatun ilmun kalamun istamar wa jaizun
Lazima uzijue hizi zinaitwa sifa gani hizi? Sifatul maani. Sifatul kisomeni kitabu vizuri kabisa, mkawaambukize nacho watoto wenu, mtawaokoa. Jamii itabaki ile. Ukikisahaulisho ndio inakuja jamii hii inayotakiwa ya watoto mazombi. Watoto leo nawaambia kitu moja, unasikia vita kubwa iko Yemen, iko kila siku bubu mabomu bubu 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 bubu. Watu wanapigwa ma Yemen huko, makombora kwa mkazo, hakutakiwi. Lakini dunia imekaa kimya, hamjajiuliza wanangu. Ikiguswa kidogo tu Kenya hapo, Marekani anapiga kelele. Lakini kwa nini kule? Kwa nini ilipigwa Syria mpaka ikaisha? Kwa sababu ndio vitovu vya elimu hizi. Syria imekwisha Sheikh. Nyanga nyanga. Sababu kule wanachuoni baada ya kutoka Maka na Saudia walikimbilia kule. Kunaitwaje? Jumla yote inaitwaje nchi zile saji? Sham. Ilmu ilihamia Sham. Wakina Albuti, wakina Zahili, ulama walioshiba elimu ya Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakatunga vitabu sana. Vitabu vingi vinavyokuja huku kwetu vimetokea ni wanachuoni wa Sham. Myahudi kapachungulia pale, hapa atabakisha Uislamu. Kaenda kutia kitu kinaitwa Shaabia. Nini? Shaabia. Vijana wadogo wadogo wakaingia mtaani, hawataki uongozi. Ashab. Allahu akbar. Hapa kukalika. Mabomu mpaka msikitini. Juzi juzi kauliwa Daktari Ramadhan Al-Buti, mtu ambaye mimi nilipata kumuona nikasema he, nilimuona mimi katika wanachuoni wa kisasa nilipata kuona watatu, Zahili, Al-Buti na Zalul Najjar. Ya subhanallah. Huyo Zalul Najjar Rashid ungemuona wewe, unajiuliza mtume alikuwaje? Yaani akikaa mbele yako kama hivi, alafu anakupa vitu. Tulisoma al-ilmu wal-Qur'an. Nimesoma kwake kuna kitu kinaitwa al-ilmu. Allahu akbar. Al-ilmu wal alialika watu wakachaguliwa, sisi huku tukapata nafasi. Mimi, ndugu yangu marehemu Ahmed Idi, Sheikh marehemu Kilemile tulikwenda na Sheikh Muhammad Ismail Muhammad, yeye ndo alipata ile channel akatupa. Wenzangu wote washakufa kufa. Nimebaki ana wahidi sijui nini tena. Na Hamis Mataka, Sheikh Hamis Mataka, tukaenda mji mmoja unaitwa Agadez ndani ya Uturuki. Bwana, siku yake alipotueleza al-ilmu wal, sijapata kuona, nakwambia ni kweli, mtu anaijua hii Qur'an katika mpaka leo. Tulikaa kule karibu miezi ulali, unamuota yeye. Yeye yupo hai lakini anajificha ficha. Lakini yule Buti yeye hakuchukua time. Anafundisha kama hivi. Ikapigwa bomu hapo. Yeye na wanafunzi wake. Sasa jiulize, kwa nini wanapigwa bomu? Kwa nini wanawaua? Mazayuni wale. Mazayunisti. Kwa hiyo sometimes sisi tukikaa tunatembea tunasema sema maneno kama haya, kuna watu kwa sababu yule tampata wapi yule? Wanatulinda Mungu tu. Sababu tunabakisha ile nas ya ilmu minal mawdhu' ya ilmu. Umeelewa Abdallah? Sasa Hizi elimu hizi wewe zisome kwanza kabla hujaanza kuzipinga, zisome kwanza uzijue, alafu ukazipinge huko mbele. Umeelewa? Lakini kwanza zijue, usizikatae. Limekuja maneno haya baada ya kuona neno Banu Isra, maana wengi hawajui. Israel ni Yaqub. Unasikia kuna vita inaendelea mpaka leo Palestina, na chimbo lake lilikuwa ni hili mpaka imekufa kwenye siasa. Vita isiyokwisha. Mimi nimezaliwa nimeikuta mpaka sasa hivi nakaribia kufa naikuta. Nini asili yake? Haya mambo ninayosema. Kuna watu hawataki Uislamu eh? Ndio anasema Mungu, la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min alladhina ashraku adhan kathira. Kwa hiyo adhan kathira, kuna staili nyingi za kuondosha imani yenu.
Hiyo hapo huyo bwana alosema anaitwa huyo bwana alosema kwake
Zaluli Najjar.
Zaluni.
Zaluli. Dr. Zalul Najjar. Ingia YouTube utamkuta anafanya kazi. Kama anatoa siku hizi au kama maana kuna kipindi nani zake YouTube zote ziliondolewa. Sababu anaharibu watu wanasema. Anafanyaje? Anaharibu watu. Haya, tunakwenda. Mtume anasema inna thalathata min bani Israila abrasa, mwenye mabalanga au mkoma, tunamuita mkoma au mtu mwenye mabalanga, mwingine anaita mbaranga, sawa eh? Lakini ugonjwa ule wa kubadilika rangi, ushawahi kuona eh? Anakuwa kama albino fulani hivi yule anababuka babuka, ugonjwa ule ni mtihani, unaitwa abras, sawa. Wa aqraa, na kipara, kuna mtu akawa haoti nywele. Wa a'ma, na mlemavu wa macho, kipofu manake eh? Sasa hivi kuna kampeni ya kubadilisha ya maneno, mfano zeruzeru tumuite nani? Albino. Kiwete mlemavu, kipofu eh? Mlemavu wa ngozi, wote ulemavu wa ngozi, mlemavu eh? Albino sasa sijui tena, mlemavu wa ngozi eh. Sasa hivi kuna kampeni inakuja kubadilisha neno yatima, yatima. Na sasa hivi mtaona wataanza kuchukua maoni, watu watapita mitaani kuchukua maoni yatima, mashuleni humo, kwa viongozi wa dini, libadilishwe, litafute neno gani badala ya yatima. Sasa hivi kuja kwangu niwaambia haya maneno katumia mwenyewe Mungu, katumia mwenyewe Mungu, haibadilishiki, na ameyaweka kwa maana maalumu. Sasa bwana, manake kwa vile inakuwa kama tunawanyanyapaa, innamal a'malu binniyati. Umeelewa? Al-aqra'u wal-abrasu wal-a'ma wal-yatima, na mtu mwenye mnyonga wote. Sasa mimi nadhani wanayaondosha kwa maana sasa wasipatikane, wasisaidiwe tu. Tumeelewana eh? Mungu mwenyewe anamwambia Mtume, alam yajidika yatima, hawakumwita alam yajidika yatima. Nasema badilisheni tu mpango, sio majina. Naambia ule mpango wa kuwachukua yatima mkaweka katika kwenye kituo, vile ndo kuwanyanyasa na kuwanyanyapaa. Lakini chukueni mayatima, kuweni na wapi muone kama itoka. Lakini kuwachukua mkaweka kituo cha watoto yatima, kituo cha hiyo ndo mbaya. Sasa shule ya watoto vipofu, hiyo ndo mbaya. Angalia wazungu walivyokuja huku, walichanganya vipofu na sisi tunaona darasa moja. Mimi nimesoma Uhuru mchanganyiko, shule ya kikoloni Uhuru, Mchanganyiko watu wote full complete. Pale tumesoma viwete mpaka wale mataakhira wenye mtindio wa ubongo wale. Unakaa nao darasani wale. Wanaitwaje wale kizungu? Wale matahira wanaitwaje? Wale wanafanana wote wale wa Ulaya na hapa wote ukiona sura moja. Wana neno lao la wazungu wale kizungu. Sheikh Rashid wajui? Wana jina lao bwana. Mimi nalipenda la kizunguzungu wale. Wale tumesoma nao. Utacheka. Nimekaa nao darasani. Mimi naona wengine mpaka leo rafiki zangu kabisa, nikikutana nao, Allahu Akbar. Wazungu wana mipango. Na tukiondoka nao pale tunacheza nao mpira. Ushawahi kuona kipofu anacheza mpira? Tunacheza mpira, unafungwa kengele ule. Unafungwa ndani kwenye, unalia nini ukiupiga. Sasa kipofu ana utime, kengele inatokea wapi? Anatia kichwa. Goalkeeper ndo kipa aoni, akiasika chuma kinakuja hivi. Yeye anaruka huko. Alhamdulillah, ilikuwa raha sana. Wajerumani walikuja na staili hiyo ambayo hamna kuwabagua watoto. Wote wasome. Basi tumesoma na watoto wana vipaji humo, hujapata kuona. Yuko mmoja mpaka leo huru pale tu, Mwalimu Noah, yule Noel, ni Raphael Noel. Nimesoma naye mimi. Na kila unakaa mtu mwingine ana mtu mzima na tahira au mtu mzima na kipofu. Mimi nilikuwa na mtu mmoja anaitwa Salim. Yule jina lake katoka Rufiji anaitwa Tano. Nani? Kufika darasa 6 ghafla tukabadilisha jina yeye mwenyewe. Mimi sitaki kuitwa Tano, kwanza leo naitwa Salim. Sasa register na namba yake yote ni, hebu fikiria kituko hicho kidogo hicho. Walimu wanamuita Tano nani? Sitaki, au anakaa kimya. Tano. Namwambia wewe unaitwa sasa. Ya, bwana Walidi usipate tabu, mesha jina langu nishaambia sasa. Kama yupo Rufiji. Siku hiyo tumeenda kuangalia mafuriko kule, unakumbuka Rashid? Nilimpigia simu akaja maskini, lakini kapata sukari kakatwa mguu mmoja sasa hivi. Alikuwa anakuja mpaka hapo. Nimesoma naye la kwanza mpaka la saba. Kwa hiyo wanapata tabu kubadilisha majina. Basi wewe kipofu, kipofu. Kiwete, kiwete. Yatima, yatima. Mkoma, mkoma. Innamal a'malu, Mungu hajakosea. Ana badaha katika hicho. Tunaendelea. Basi watu watatu hao, al-abras nimemsema nani? Wa aqra'a wa a'ma arada Allah, ipo kwenu? Alitaka Mwenyezi Mungu anyabitaliyahum, kuwaonja, kuwapa mtihani. Watu wana mitihani na akataka kuwapa mitihani tena. Umeona mambo ya Mungu ndio hicho alisema Bi Rusma hapa. Inawezekana unapewa ili unyimwe na inawezekana unanyimwa ili upewe. Mimi nimemuelewa sana kama mlimsikiliza. Inawezekana umepewa ili unyimwe na inawezekana umenyimwa ili. Neno kubwa, Mungu akubariki bibi. Umetufundisha neno kubwa sana, ndio uwasilia. Sio kila neema ndio umepewa, kumbe unatakiwa kunyang'anywa. Wa asa an takrahu shay'an wa asa an tuhibbu shay'an. Tizameni hadithi ya leo inaunganisha maneno alikuwa anasema huyu bibi hapa. Sawa? Anasema Mungu alitaka kuwaonja, fabaatha ilaihim malaka, akawapelekea malaika, lakini katika sura ya kibinadamu. She, sio kila anaokuja mbele yako ni nani? Mtu. Chukua iweka mstari kabisa. Sadi, sio kila anaokuja mbele yako ni mtu. Mimi mnaona mimi nakaaga hapa ofisini hapa, wanakujaga watu tu. Asalamu alaykum salam. Sheikh Walid, mimi nimekuja na matatizo kadha kadha kadha. Hadithi mwenyewe nakuwa nayo kichwani. Namsikiliza. Alafu kama na uwezo wa kumtekelezea ile haja yake namtekelezea, kama sina namtafutia maneno mazuri. No kunyanyapaa watu, sababu anayekujua mbele umjui Adam ni nani. Sawa eh? Kisha kuja mtu mmoja hapa, mama mmoja hivi kaeleza, Shida yake kabla ya kuja yule mama, ngoja niache hii hapa, niache hii hapa. Nirudi nyuma kidogo. Nilitoka siku moja huku nyumbani, nimeamka nyumbani single pen sina. Na vitoto vyangu hivi viwili tu. Kimoja kina miaka 8, kingine ndo kina mwaka mmoja. Hichi kina ila kinachokuja kuja hapa. Ana mwaka huu mmoja, dada yake ana miaka 8 Buduri. Nimeamka cha kuwapa wale watoto sina. Nikakaa mchana kutwa shekhe. Mchana na nilikuwa nasomesha, nadhani kipindi kile ndo nasomesha wakina Sadia. Somesha somesha pale. Saa 9 hivi nikamaliza, nikaingia ndani bila bila. La. Nikamwambia na soye sasa na nyumba yote nanitegemea mimi na bi mkubwa wangu, mamangu na watu wote. Mimi ndo shehe, mimi ndo baba, mimi ndo. Nikaona ngoja niondoke hapa. Huku saa nyingine hawanioni watu huku. Nikaingia msikitini. Kwanza nikaishia Shafidi pale, nikaswali alasiri, nimekaa na tizama tizama bila bila. Upo. Magharibi kaadhiniwa, nikaingia. Wakati huo mimi ndo imamu ratibu hizi swala mbili, magharibi nilikuwa naswalisha swala tatu, alfajiri, magharibi na isha. Nakupeni jambo langu mimi. Si magharibi nikaingia nikaswalisha pale. Wakati huo hamjanisikia. Naswalisha sana. Sauti, sauti sio kubwata, sauti na Qur'ani mahir. Nikaswalisha pale. Nikakaa kule kule mihrabu sasa. Kiimamu ile naangalia nani naweza kumpiga jiwe katika watu wangu. Nakuta zote sura ngumu. Hawapigiki watu mawe. Tazama hivi. Basi nikabaki naambiwa Mungu mimi sijakula lakini usinitizame sana mimi. Kuna wale malaika kule na yule bibi. Lugha ya kuomba mimi zaidi ya hiyo sina. Ghafla akaja mtu mmoja amefariki sasa hivi, anaitwa Uthmani Maumba. Mshawahi kusikia jina hilo? Uthmani Maumba. Alikuwa anakaa pale Idirisa. Wewe bwana maarufu wewe bwana, wenyewe watu wa zamani mnajua wahenga. Uthmani Maumba kaja yule. Anamwona alikuwa ananitamia mjomba. Mjomba. Asalamu alaykum mjomba. Vipi hali salama? Bwana, kuna mama yuko hapo nje kaniomba nikuite uende. Umeelewa vizuri? Twende mjomba, twende mjomba. Mtu wenyewe alikuwa mtu utani utani hivi. Alafu alikuwa anapenda penda vyombo, wanawake wa Kiarabu alikuwa anawapenda, Mungu amrahamu. Basi nikatoka nikamkuta mama mmoja akakaa katika zile Toyota Hilux safu za zamani. Siku hizi hamna zile. Iko moja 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 labda mikoani. Le gari left hand. Yuko yule mama na kijana kwa sura zote inaonekana ni mwanawe. Umeelewa? Akanambia asante nashukuru. Ndio ulotuswalisha magharibi wewe? Nikamwambia ndio mimi. Alhamdulillah. Mimi msikiti kila siku naupita na uona, leo nimemwambia mwanangu hebu tuingie tuswali humu magharibi. Nimekutana na swala nzuri, wallahi miaka mingi sijaswali kama vile. Basi ndani ya moyo nikasema nimuone huyu imamu, alafu chochote alichonipa Mungu nimpe. Tizameni mambo ya Mungu hayo. Tizameni mambo ya Shekhe kwa wakati ule anamwambia mwanawe mpe ile sadaka yake. Nikapewa 100,000 wakati ule. Huku mimi kwa siku natumia 1500. 1000 nikapewa laki. Fadhili, hebu fikiria siku unakuwaje? Hivi 1500 katika laki inatoka mara ngapi? Nikaichukua ile nikawa bingwa sana siku ile pale. Nikasema sasa watanikoma kwenye isha. Nilikuwa na mwanangu Rashid Abdurrahmani. Huyu mnamuita Sheikh Rashid, Sheikh Rashid. Na Abdallah mnamuita Abdallah Nazi, Abdallah Isi.
Wale walikuwa wananilazimu nikila na wao wanakula, nikikaa na njaa naona ka watu wangu wale. Nikienda hivi nao. Nikatoa, nikamwambia sasa sikiza. Nyie mjala. Nikapiga alikuwa na 500 500 wale. Hii buku kafanyeni mpango, mtaanguka. Sawa? Hii 1500 mpelekeni Maabuduri. Sasa hivi haraka sana. Mwambie mimi nikimaliza tu narudi huko. Mimi nasubirisha. Nikachukua ule mkwanja uliobaki nikaweka hapa, na ngoja Isha iji. Ikaja Isha pale. Sikuswalisha sura ndefu. Nikaswalisha sura fupi fupi tu. Shekhe, kama ilivyokuwa pale, nimetoa salamu kaja Asmani Maumba. Natoa salamu kaja mtu mmoja alikuwa na adhini anaitwa Fundogoro, Mungu naye mrahamu. Yeye alikuwa anaita mimi baba kwa sababu alikuwa karibu sana na Mzee Alhadi. Baba, bana kuna binti mmoja hapo anataka kuonana nawe. Binti nikasema leo natoka nakutana na kibinti shekhe, ile sura yake kuiona akasema kumekucha. Analia. Hey. Analia sana. Nini mama? Nini mama? Akanambia imamu, ume unijui lakini nakujua Imamu Walid. Nakuomba uende nyumbani ukamuone tu mamangu. Sikwambii chochote, nataka utoke hapa mimi na wewe ukamuone tu. Sasa mimi nayajua mahadithi yake, sasa kumekucha. Twende bwana. Twende mwanangu. Binti kaniongoza sasa mpaka pale mtaa Mpintimbi pale, mpaka nikikaa kwa mbele. Tumeingia ile nyumba ipo mpaka leo. Tumeingia uwani. Najua hizi nyumba za National Housing kule vyumba. Zamani kulikuwa wanajengwa mabanda ya uwani kule. Store kule. Allahu Akbar. Hivyo hivyo bwana. Ndio mamake anakaa kule. Kamweka katika kona kama hiyo, kamfunika shuka, ni kitu tu. Sio mtu. Ni naambia naambia huyo ndo mamangu. Huyo ndio imamu, msaidie mamangu. Msai ana nini? Anasema huyu mama anaumwa na mimi binti mimi na hatuna mtu anatusaidia. Huyo anaumwa akautaja ugonjwa sitaki kuutaja hapa. Na zimepita siku zake za kuona daktari karibu miezi mitatu. Kila anayemwambia aelewi. Shida yake mama mpaka imefikia sasa hivi ishafika 30,000. Sisi kwa hivi unavyotua. Jamani, wakati huo kusema 30,000 hela nyingi. Nyingi sana. Mimi nina laki. Nafaje? Wallahi nikamtazama yule mama na yule mtoto, nikamkumbuka na mama yangu mimi na watoto wangu. Nilitoa kilibaki mfukoni chote. Nenda kamtibu mama kesho. Kwa hiyo nimeondoka pale mimi empty kabisa. Sawa? Nimerudi nyumbani. Ule ubingwa wote sina tena. Sawa?
Hela kula miezi miwili hiyo ni hela kula miezi miwili na siku sita.
Sina ule ubingwa ule. Nikarudi nyumbani kama nilivyokuja. Kitu gani? Ni Mungu anataka kuku. Sasa pale ningesema sina, sijui uongo, ilikuwa habari kubwa kabisa. Kumbe ile hela Mungu haipitisha hapa, alafu anaambia wewe si unalimika watoto wako hawajakula leo tu. Twende ukakione kizaazaa huko. Kuna watu hawajala na wanaumwa na hakuna wa kuwasaidia. Sikugawa ile, mimi sikugawa, nilitoa yote. Sasa niwaambieni, kuanzia siku hiyo, kuanzia mpaka leo, alhamdulillah, hamna siku mimi nimeamka watu wangu hawajala. Yaani nikisema iko siku nimeamka sijui watoto wangu wanakula nini, Mungu ananichoma sasa hivi. Sikumbuki, nawaambia wanangu, si na sina kazi, lakini watu wanakula, na sio mimi tu, na nyumba zote nazokaa mimi watu wanakula, naambia msimwage tu, na akija mtu hapa msimwambie sina. Wewe pia ukitaka kufuturu leo njoo ule kufuturu mama mwalimu ukitaka, au kwa mama Alhadi au Kinondoni kule, njoo utakula tu. Zinapotoka lakini ningefeli siku ile mpaka leo nimekwisha. Ndio hadithi nataka kuisoma leo jamani. Usimwambie mtu sina wakati. Sasa sio kila anayekujia ni mtu, na sio kila ulichopata umepewa. Kumbe umefanyaje? Ni sababu ya kunyimwa. Vipi utakitumia ndio sababu ya kunyimwa. Umeelewa Saidi eh? Umeelewa? Mbona sikii sauti yako? Umeelewa. Na siku nyingine Saidi anashangaa na atoaga hela tu, napata hela siku moja kashangaa, Sheikh huyu sasa mbona hujabakisha? Kuna mtu kaja akaniletea milioni hapa. Nimekaa chuoni mpaka naondoka senti 5 sina. Akamwambia sasa ungebakisha. Nikamwambia wewe bwana acha ujinga wewe. Mimi najaribiwa jaribiwa. Nafanyaje? Najaribiwa. Na ukijaribiwa vile ukiweza. Jana katoka mtu analia, ulimuona? Yule mkongomani. Sasa yule alikuwa mtu? Sio mtu yule. Mimi nilikuwa na 300,000 zangu tu jamani jana. Laki ngapi? Tatu tu kanipa Mungu, nimetia mfukoni, nimekaa hapo. Naona wageni wanaingia, wageni wakuja tangu mwanzo hakuna mtu anataka riziki. Kuingia yule anataka exactly 300,000. Hakuzidisha. Mimi yana namaliza tu kusema. Yaani za bei gani 300,000? Ugomvi na Mungu mimi sitaki. Nikampa kalia, naambia baba usilie, wewe nenda tu. Wewe sio mtu, kama mimi mtu na wewe mtu, wewe nenda. Jana tu nambembeleza mpaka hapa anaondoka. Michezo hii imo kwenye vitabu naiona. Sasa ninyi nataka niwafundisheni, msije mkakosea. Msije? Haya, tunaendelea. Sasa arada Allahu an yabtaliyahum faba'atha ilaihim malaka, akawapelekea malaika. Fa'atal abrasa, yule malaika akamwendea yule mkoma. Fakala, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaika, ni kitu gani unachokipenda wewe? Ni kitu gani kinachopendeza zaidi kwako, ni kipi? Qala, yule bwana akasema launun hasanun, rangi nzuri, wajildun hasanun, na ngozi, wayadhhabu anni, na kiniondokee mimi, alladhi, kile ambacho kadhirani yannasu, watu wameninyanyapaa kwa hicho. Maanake watu mimi wananinyanyapaa, kwa kiondoke nipate rangi nzuri na ngozi nzuri, na watu wanipokee wasininyanyapae tena. Sawa. Yule bwana famasahahu, akampangusa. Ipo hiyo. Fadhahaba anhu qadharuhu, ukamuondokea ugonjwa wake. Wa utiya launan hasanan, na akapewa yani ukaondoka ule kunyanyapaliwa kwake. Wa utiya launan hasana, na akapewa rangi nzuri. Wa jildan hasana, ipo eh? Na ngozi nzuri. Sawa. Qala, kisha akamwambia fa ayul mali ahabu ilaika, ni mali gani unapendeza zaidi kwako? Qala al-ibilu au qala al-baqaru, shakka rawi. Umeelewa? Alisema ngamia au ng'ombe, kimoja katika viwili hivi ndio alivyosema eh? Mbele eh? Fa'utiya, akapewa naqatan usharaa, ngamia mjamzito, akapewa ngamia mjamzito. Sawa sawa eh? Ehe. Fakala, akasema barakallahu laka fiha. Yule malaika akamwambia akamwambia Mungu, Mungu akubariki katika ngamia huyo na maisha yako. Faatal aqra, kisha akamwendea yule kipara. Faqala, akamwambia ayu shay'in ahabu ilaika, ni kipi kinachopendeza zaidi kwako? Qala, akajibu yule kipara, sha'run hasanun, nyele nzuri. Wayadhhabu anni hadha, na liniondekee mimi hili, alladhi, ambalo kadhiraniyan nasu, watu wameninyanyapaa kwalo. Naye famasahahu, akampangusa.
Fadhahaba anhu, ikamuondokea kilicho sawa sawa, kile ambacho watu wanyamnyanyapaa. Wa u'tiya sharan hasana, na akapewa nywele nzuri kweli kweli. Qala, kisha akamwambia, fa ayul mali ahabbu ilaika, ni mali gani inayopendeza zaidi kwako? Sawa. Qala, akasema albaqaru, ng'ombe. Fa u'tiya baqaratan hamila, naye akapewa ng'ombe mwenye mimba. Waqala, akasema barakallahu laka fiha, akubariki Mwenyezi Mungu katika ng'ombe wako huyo. Faatal ama, alipomaliza kazi yake akamwendea yule kipofu. Faqala, akamwambia ayu shay'in ahabbu ilaika, ni kipi kinachopendeza zaidi kwako? Qala, akasema an yarudda Allahu ilayya basari, kunirejeshea Mwenyezi Mungu uoni wangu niweze kuona. Sawa. Mbele fa ubsiru bihi, ndio nasa, ili nipate kuwaona watu, wananiona wao tu. Famasahahu, naye akampangusa usoni. Faradda Allahu basarahu, akamrejeshea Mwenyezi Mungu uoni wake. Qala, naye akamwambia fa ayul mali ahabu ilaika, ni ipi katika mali uipendayo? Qala, akasema alghanamu, mbuzi na kondoo. Fa utiya shatan walida, akapewa mbuzi mwenye kuzaa. Sawa. Fantaja hadhani, wakazaa hawa wawili. Wawallada hadha, na huyu mbuzi naye alozaa walida ne? Yani mbuzi mzazi Wawallada hadha, na huyu akazalisha. Wale wawili walizaa na huyu mbuzi akafanyaje? Akazalisha. Fakana lihadha wadi min alibili, pakawa kwa huyu wa mwanzo jangwa la ngamia waliojaa. Walihadha, na huyu wa pili wadi min albakari, sawa, wangwa uliojaa ng'ombe. Walihadha, na huyu watatu wadi min alghanami, wangwa au jangwa lilojaa mbuzi na kondoo. Sawa. Ona faida pale, alisema shatan, lakini huku mbele ghanami, kwa sababu yule alikuwa shatun walida. Shatun unajua ngamia nani, mbuzi ana kawaida ya kupanda wote, anaweza kupanda kondoo, anaweza kupanda mbuzi mwenziwe. Sawa. Kwa hiyo akapata mbuzi na kondoo. Na kondoo
Na kondoo je, pia anaweza kufanya hivyo kama mbuzi?
mbuzi ndio sana, kondoo kwa kondoo tu, lakini mbuzi achaguagi mshenzi kweli kweli. Tumeelewana? Sawa. Thumma innahu, ndio kisha mambo yalivyo, yule malaika baadaye walivyokuwa kwa matajiri wale, faatal abrasa fi suratihi, akamwendea yule nani, ule mkoma katika sura yake, wa hayatihi, na haia yake. Sawa. Yani naye akamwendea kama alivyokuwa yeye. Sawa. Sawa. Yani akaenda kama mtu maskini kabisa. Sawa. Faqala, akasema rajulun miskinun, mimi ni mtu maskini. Qad inqata'at bil hibalu fi safari, kamba zimenikatikia katika safari yangu, manake nimepotea. Fala balagha li al-yawm, hakuna kitakachonifikishia mimi hii leo, illa billahi thumma bika. Umeelewa hiyo illa billahi thumma bika, tafsiri yake baada ya Mungu wewe, ndio illa billahi thumma, yani sina kunisaidia leo baada ya Mungu ila wewe, baada ya Mungu sina kunisaidia ila wewe. Kwa nisaidie ndugu yangu. As'aluka billadhi a'taka launa alhasana, na kuomba kwa yule ambaye amekupa wewe ngozi nzuri, yani rangi nzuri, waljilda alhasana, na ngozi nzuri, walmala ba'iran, na mali, na kuomba nani? Ba'iran, na kuomba yani mnyama Atabalaghu bihi fi safari, atakayenifikisha katika safari yangu, nitafika naye katika safari yangu. Kwa hiyo naomba mnyama mmoja katika wanyama wengi uliowaona hapa uliokuwa nao, na kuomba kwa yule ambaye kakurudishia rangi yako na ngozi yako na mali alokupa, nimpate japo huyu mmoja. Ameshapotea kwa sababu mnyama wangu kapotea na ni maskini, sina chochote, na kuomba kwa jina la yule nipatie ba'iran, nani, japo ngamia huyu mmoja, nimpande huyu anifikisha ninapokwenda. Fakala, yule bwana akachomoka akasema, alhuququ kathira, sawa na majukumu mimba, alhuququ maanake na majukumu mengi sana. Faqala lahu, akamwambia, kaanni a'rifuka, kana kwamba mimi nakujua wewe, kana kwamba mimi nakujua wewe. Alam takun abrasa, wewe hukuwa mkoma, yani mwenye mbaranga. Yakdharuka nnasu faqira, umeelewa eh? Wanakunyanyapaa watu kwa ufakiri wako. Faataka Allahu, akakupa Mungu. Faqala, akasema kwa uongo, innama warithtu hadha almala, mimi nimeirithi mali hii kabiran an kabirin, kwa mababu kutoka kwa mababu huko. Hii mimi sikupewa na Mungu, nimefaje? Nimeirithi kabiran an kwa mababu kwa mababu. Faqala, akamwambia, in kunta kadhiban, ikiwa ni mrongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Mungu atakurudisha ulipokuwa. Akaondoka zake, akupata ngamia, akaacha dua. Wa atal aqra, akamwendea yule kipara, fi suratihi wa hayati, katika sura yake na haya yake. Waqala lahu mithla ma qala lihadha, akamwambia mfano aliosema kwa huyu yale yale. Waradda alaihi, na huyu naye akamjibu mithla ma radda ala hadha, kama alivyomjibu vile vile vile, huququ, na mambo yangu mimi mwenyewe sijamaliza mambo yangu. Faqala, akamwambia, in kunta kadhiba, ukiwa mrongo, fasayyaraka Allahu ila ma kunta, Mungu atakurudisha, atakugeuza kulivyokuwa. Wa atal a'ma, na akamwendea mpofu, fi suratihi wa hayatihi, katika sura yake na haia yake ile ile. Faqala, akamwambia, rajulun miskinun, mimi ni mtu maskini, lakini wabnu sabili, na ni mtoto wa njia, maanake ni msafiri. Inqata'at biyal hibalu, kamba zimenikatikia, fi safari, katika safari yangu. Kinaya hicho kwamba nimepotea, nimeishiwa, nimemalizikwa. Fala balagha li alyawm, sina cha kunifikisha mimi leo, illa billahi thumma bika, baada ya Mungu wewe. As'aluka, na kuomba ndugu yangu, billadhi, kwa yule ambaye radda alaika basaraka, alokurudishia jicho lako, na kuomba nini? Shatan, mbuzi mmoja tu, atabalaghu biha, nifike kwa mbuzi huyo, fi safari, katika safari yangu. Fakala, akamwambia, kad kuntu a'ma, mimi nilikuwa kipofu. Faradda Allahu ilayya basari, kisha Mungu akanirudishia mato yangu. Fakhudh, chukua, ma shi'ta, unachokitaka hapa. Unaona 300,000 hiyo. Wada ma shi'ta, na acha unachokitaka. Umeona 300,000 hiyo ya jana? Mimi sikaagi katika kundi la wenye kufeli. Sikaagi, mjanja kabisa. Umeona mtu anamwambiaje? Fakhudh, mbuzi hao hapo unaowataka chukua, wadaa mashita, na acha unao. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma ajhaduka lyauma bishaiin, sikutilii uzito kwa chochote, sikutilii. Yani utakachokifanya hapa mimi sitaona uzito. Mimi nilikuwa kipofu bwana wewe. Ewe mbuzi, mbuzi, nitahabari ya mbuzi hapa. Chukua unaowataka, acha unao. Sawa? Kwa hiyo la ma ajhaduka lyauma bishaiin, nuksa zenu ziko hivyo hivyo Sikutilii uzito kwa chochote leo. Akhadhtahu, ulichokichukua, lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Mungu azza wa jalla. Faqala, yule malaika akamwambia huyu kipofu, Amsik malaka, izuie mali yako. Fa inna mabtulitum, hakika mambo yalivyo mlifanyiwa mtihani. Faqad radhiyallahu anka, Mungu amekuridhia wewe. Wasakita ala sahibaika, na amechukia kwa wale sahibu zako wawili. Muttafaqun alayh. Mmesoma eh? Mali ni ya Mungu jamanini. Mali si ya mtu. Mali si Na usipende kusoboka soboka na mali, ukiipata ukaona yako. Leo nakupa siri nyingine, ili Mungu akupe sana, kula na wenzio. Nilisema siku ile, ili Mungu usichikichie. Yaani ukiipata ile buku muwaze asokuwa nayo nani ana, basi 500 inanitosha, 500 itampa yule ndugu yangu. Mungu kesho anakupa tena. Mmechukua hii hadithi eh? Sometime Mungu anakupa kukutizama akuonje. Na asipokuonja hivi anakupa staili nyingine ya kuitumia hii hela kijasho cha kutoka wewe. Anakuja TRA anachukua, benki gani sio inachukua, wafanyakazi wanakuibia, unaibiwa kishenzi, mara kiwanda kimeungua, hela si ipo inatumika. Hela haitaki kukaa ndani, shekhe, hela inataka kutumika. Hela nyumba imeungua. Umeelewa? Sasa hivyo vitu sengine anaona anakutafutia kigonjwa tu kidogo. Kidudu kinawashawasha hapa kwenye shingo kila wakati. Madaktari wote hawajui. Na ili daktari aseme hajui lazima utoe hela. Yaani ili kusema mimi sijui lazima si vipimo. Sijui umenielewa? Yaani aseme hakwambii hivi hivi, anakuandikia. Sasa hakuna kipimo cha bei rahisi, 500,000, 600,000, inakwenda huko bwana hapa hamna kitu. Lakini hela usifanye. Anakuambia labda nenda ya hospitali nyingine. Unakwenda kule unakutana na profesa huko, miwani yake iko hapa. Alafu kavaa kidude fulani hapa. Anasema kizungu hamuelewani. Naye vivi hajui. Lakini kabla alisema hajui, umpe hela nyingi tu. Sawa? Anakuandikia yule kakuandikia vipimo viwili, yule anakuja vitatu. Na vyote havioni kitu. Kile kidudu ukiamka bado kipo hapa. Hela umeizuia, ndio inatumika hiyo. Kula na wenzio mwanangu. Umeelewa? Na siku zote huwezi kula isipokuwa alichokuandikia Mwenyezi Mungu. Haiwezi kuzidi hicho hicho tu. Kuwa na hela chumba hichi, wewe utakula alichokuandikia Mungu tu. Kama ile nyumba umeijenga nyumba kubwa, unalala yote. Niambie, ni mtu analala nyumba yote nani? Nyumba sana, nyumba kubwa kweli kweli. Ile nyumba anachagua chumba hichi, na akichagua chumba kimoja anajitafutia sehemu ndogo kule, ananunua tanda la 6 kwa 6, analala lote. Ushamwona mtu kitanda cha 6 kalala hivi? Analala sehemu kitanda chote kule kitupu. Asema ujinga huo sitaki. Wallahi wazimu ule. Sasa huko analala nani huko? Sasa ushawaza kitu hicho? Dunia hadaa sana hii. Mimi sitaki mambo haya, sifeli. Mbele
Naqatul.
wanaqatul usharaa, pale aliposema naqatul usharaa bi dhammil aini wa fathi shini wa bil maddi Usharaa, madi hiyo alifu hapo Si ndio hivyo watu wa sarfa wanasema hivyo? Hiya alhamilu, yani ni ngamia mjamzito. Qauluhu antaja wa fi riwaya fataha fanataja, ndio Maanahu tawalla nitajaha, ametawalia uzazi wake, sawa Wanatiju linaqati kalqabilati lilmar'a, sawa. Na nati katika naka ni kama mkunga kwa wanawake, sawa. Kama mkunga kwa yule mwanamke anaozalisha watu Kiarabu anaitwa nani? Alqabila sawa sawa. Wa qawluhu wallada hadha huwa bitashdidi lami ay tawalla wiladataha, alitawalia uzazi wake, sawa.
Kwa maana kwamba hizi zote kuanzia pale antaja au fanataja, failu ni wale watu. Tumeelewana eh? Failu ni wale wale watu, ndo mafailu wale. Mmenielewa? Wa huwa bimaana nataja fi naqa, nayo ni kwa maana ya kuzaa kwenye ngamia. Falmuwallidu wannatiju walqabilatu bimaana, sawa eh? Kwa hiyo almuwallidu wannatiju walqabilatu bimaanan, kwa maana moja. Lakin hadha lilhayawani wa dhaka lighairihi, lakini hizi mbili hizi ni za wanyama na hiyo ya kabila ya mtu. Wa qawluhu inqata'at biha aljibalu hibalu, na neno lake inqata'at biha alhibalu, mbona utizama kitabu maana yake huwa bilha'il muhmalati walba'il muwahhada, sawa, ni kwa he isiyokuwa na kitono na be yenye nukta moja chini. Ail asbaba inqata'at biyal asbabu, sawa. Wa qawluhu la ajhaduka, na pale aliposema la ajhaduka alyawma bishai'in akhadhtahu lillahi azza wa jalla, neno lile la ajhaduka maana yake la ashuqu alaika fi raddi shay'in ta'khudhuhu, sito kuonea uzito katika kitu na kukurudisha katika ulichokichukua, au tatulubuhu min mali, au unachokitaka katika mali yangu. Wa fi riwayat al-Bukhari la ahmaduka bilha'i al-muhmalati wal mimi wa maanahu la ahmaduka bitarki shay'in, sawa, yani sitokusifia kwa kuacha chochote tahtaju ilaihi, utakachokiacha hapa. Kama qalu, kama alivyosema laisa ala tuli lhayati nadamun, laisa ala tuli lhayati, yani wanakwambia Waarabu wana methali yao hiyo, methali yao laisa ala tuli lhayati nadamun, maana yake nini? Ala fawati tuliha, juu ya kupita urefu wake. Haiwezekani ukawa na maisha marefu afu ukafanyaje yakakufutu, lazima kutakuwa kipo ulichokipata. Ndio Waswahili wanasema kuishi kwingi kuona mengi, ndio laisa ala tuli lhayati nadamun, Kiswahili chake kuishi kwingi kuona. Hadithi ya saba, an Abi Ya'la tunakwenda an Abi Ya'la Shaddadi bin Ausi radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam qala, amesema alkayisu, mtu mwenye akili timamu, man ni yule ambaye dana nafsahu, amejihesabu mwenyewe, wa amila lima baada almauti, na akayafanya yatakayomsaidia baada ya kifo. Alkayisu, mwenye akili timamu, man ni mtu ambaye dana nafsahu, amejihesabu ye mwenyewe kila wakati, anafanya nini, yukoje, yuko wapi hapa, haisabiwi na watu, anajihesabu ye mwenyewe, yani ye mwenyewe ndo anavyojielewa. Unajua kwa nini? Ngoja nijaze kitu hapo. Kuna watu huko mitaani huko wanakuona wewe mjinga, usiridhike kwa maneno yao, jitizame, mimi mjinga kweli? Sawa. Na kuna watu wanakuona wewe mjanja, usiridhike maneno yao, jichunguze, wewe mjanja kweli? Kuna watu wanakuona wewe shekhe, usibweteke kwa maneno yao, jitizame, wewe shekhe kweli? Na hilo lipo mitaani, watu wanakuona wewe shehe palalala kabisa. Sasa useme mimi shehe jamani, shehe kweli? Mmenifahamu eh? Usijiongopee, kuwa mkweli. Upo. Al-awaru inda al-umyani sayyidu, hiyo haikatazwi. Al-awaru inda al-umyani sayyiduhum, chongo huyo ndo anaitwa awaru eh? Kwa wale wasiona kabisa, yeye ndo kiboko yao. Hiyo ipo. Inawezekana ukirudi kule nyumbani kwenu watu wote wako hivi, wewe unaona jicho moja basi, lakini hujawa shehe, wewe unawasaidia tu eh? Unatakiwa uone kwa macho yote mawili ndio ujisifu. Sawa bwana Fadhili. Haya, tunaendelea. Alkayisu, mwenye akili mno eh? Alaqilu eh?
Kuja mwanamke Hamisi sijui yupo.
Hebu nenda kamwangalie. Hamisi anafanya shughuli zake. Man ni yule ambaye dana nafsahu, anajihesabu hesabu na kujipekua, wa amila lima baada almauti, na akafanya ya kumsaidia baada ya kifo chake. Mungu ajalie katika hayo. Wal ajizu, na mtu mwenye kushindwa, ukamba huyu kashindwa ni yupi? Man ni yule ambaye atbaa nafsahu hawaha, ameifatishia nafsi yake matamanio yake. Ni yule ambaye kwamba yanapompeleka matamanio naye anakwenda huko huko, kila anachokitamani naye anafanyaje? Kinachotamaniwa na nafsi yake naye anakwenda nacho. Huyu ndo mtu aloshindwa. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takunu alaiha wakila. Ni mbaya sana nafsi inapokupeleka na wewe ukakupelekeka, wewe ndo unaitwa ajiz. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Usifuate watu wanataka nini, kadhalika usifuate nafsi yako inataka nini, fuata haki inatakaje. Umeelewa mabwana? Nafsi ina matakwa yake na watu wana matakwa yao. Wewe tizama Mungu anataka nini. Katika Uislamu wengi wape hakuna. Wengi wape? Fuata haki iko wapi? Mungu asema wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Ukiwatii wengi duniani watakupoteza na njia ya Mungu. Shika njia ya Mungu. Watu wanatakaje haikuhusu. Kwamba lakini watu wengi kweli kweli, watu wengi katika Uislamu hakuna. Watu wengi. Na mara nyingi kwenye Qur'ani ukitizama utakuta wingi ndo mbaya. Wa inna aktharahum walakinna aktharahum wa qalilun min ibadiya. Umeona hizo? Qalilun min ibadiya, wachache katika wajangu ndio wenye kushukurani. Walakinna aktharahum, lakini wengi wao hawana akili, wengi wao hawashukuru, wengi wao la yahtaduna. Imekuja hivyo katika Qur'ani. Wingi katika Qur'ani umetupwa huko, uchache. Kam min fi'atin qalilatin qad kanat lakum ayatan fi fi'ataini fi'atun tuqatilu wa ukhra, hapo mbele yaraunahum. Sawa. Kwa hiyo habari kuangalia matakwa ya watu au matakwa ya nafsi yako, acha. Mungu anatakaje? Nendeni mkaishi hivyo, sawa? Ndio alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, wal ajizu, na mwenye kushindwa, man atba nafsahu hawa, ni yule ambaye kwamba nafsi yake inapompeleka naye anaifuata. Alafu cha ajabu, watamanna ala Allahi, mbele na akatamani kwa Mungu kuokoka, kwamba yeye anaifuata nafsi yake lakini anatarajia kuokoka kwa Mungu. Huyo mtu hafai, ndo al-ajizu huyo. Huyo ndo nani? Al-ajizu. Qala Tirmidhi wa ghayruhu min al-ulama, ndio rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Qala Tirmidhi wa ghayruhu min al-ulama maana dana nafsahu ay hasabaha, hasabaha ameihesabu hesabu hasabaha. Hadithi ya 8, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, min husni islami almar'i, katika wema wa Uislamu wa mtu, kwamba huyu mtu Muislamu sawa sawa, ni kufanyaje? Tarkuhu ma la yaanihi, ni kuacha lile lisilomuhusu. Tarkuhu ma la yaanihi, kuacha kwake lisilo muhusu. Huu ndo Uislamu mwema wa mtu, unaacha kisichokuhusu, fanya yanayokuhusu. Sawa? Habari za watu achana nazo, wewe husika na zako. Alafu kila siku kama anavyowaambia, yanayokuhusu ni mengi kweli kuliko yasiyokuhusu. Kwa hiyo usishughulike na yale machache yasiyokuhusu, dili na yale mengi yanayokuhusu ambayo huyawezi. Wewe ukiamka asubuhi jichunguze, utaona una mambo mengi yanakuhusu. Pambana na yale ya watu wengine, waachie wenyewe.
Hata ukitaka kusema yaseme yako, ukitaka kuyafanya yafanye yako. Kama unataka kufanya mambo mengine ya watu wengine ni kwa ajili ya kuwasaidia, sio kujishughulisha nayo tu. Wasaidie, lakini shughulika na yako. Haimaanishi umimi na ubinafsi, sawa? Inamaanisha kujijali. Isije ukawa unaacha mambo ya watu tena kwa sababu ya umimi. Tarkuhu mala, mambo ya Waislamu wenzio ya kuendesha Uislamu ni yako. Man lam yahtamu bi amri almuslimina falaisa. Mnajua hadithi nyingine ya Mtume, piganisha na hii. Yule ambaye kwamba ashughulishwi na mambo ya Waislamu sio katika Waislamu. Kama hivyo Waislamu wenzao wamefiwa, wewe nenda. Wanaumwa, nenda. Wanajenga msikiti, shiriki. Na maimamu wengi, siku moja nimeswali msikiti mmoja hapa Magomeni. Baada ya salamu kasimama mtu pale anamwambia imamu, nichangie kwetu sisi tuna msikiti. Sikiza jawabu la imamu, anasema wewe vipi bwana, unakuja kuomba majamvi matangani? Si wenyewe tuna shida zetu hapa. Maimamu wachoyo wakina Mursalina. Jiwekeni utaratibu, lini mnajichangia wenyewe, lini mnachangia wenzenu. Usikabe. Umeelewa eh? Na kuna misikiti ingine inakaba, na ukienda kuchanganisha pale wana staili ya kukaba. Unachokipata wewe unapata 1%, 99% zote zao. Humu mjini ipo misikiti hiyo. Lakini shida inayotajwa pale ni ya wewe uliokwenda kuomba. Hawataji shida zao. Jamani, ndugu yetu anatoka Kisaki, kuna kuja Kisaki? Uzaramuni huko kuna mji unaitwa alafu unasimamishwa shehe wa Kisaki pale na kanzu yako iliyochanika hivi. Watu wanakuhurumia, mzigo unatoka. Kishatoka shehe wa Kisaki anapewa shilingi 9 zote wanachukua wale. Lakini alosimamishwa na kanzu mchaniko, ile pia haramu. Sawa? Nimeona niunganishe hapo kwa sababu nimeishi misikitini hayo mambo na ya nimeyaishi hayo najua. Haya. Hadithi ya 9 na mwisho. An Umar radhiyallahu anhu anin nabii qala la yusalu rajulu, haulizwi mtu fima, hauliziwi mtu fima dharaba mraatahu, katika sababu ya kumpiga mkewe. Mtu kampiga mkewe huko, usimuulize kwa nini umempiga mke wake. Tumeelewana? Hadithi nayo kuna mijitu imeelewa vibaya, wanapiga wake zao kweli kweli. Hey, sasa si lazima msomeshwe maana za hadithi sadi. Mtume za la yusalu almaru fi ma dharaba. Kama kuna jitu moja jinga nimeliona siku linakula sana. Wewe unakula, akasema Mtume anasema nahnu qaumun la naakulu hata najua wa idha akalna, sisi ni watu hatuli mpaka tuwe na njaa, na tunapokula hatushibi, tunakula tu hatushibi. Maana yani si mmeelewa? Nirudie. Yani tunakula tu. Sasa hii hadithi pia kuna watu wanaelewa kinyume kwamba ndio umeruhusiwa ufanye. Hii inaungana hiyo tarukuhu mala yani lisitokee tifu huko kwa mtu na mkewe, wewe ukaingilia. Wenye ruksa ya kuingilia matatizo ya mtu na mkewe ni mtu na mkewe, watatu wazazi, ima wa mke tu au na wa mume tu au kwa kuchanganya, na wa mwisho kadhi wa mahakama. Wewe jirani huhusiki.
Hiyo dharaba hapo ni kinaya.
Dharaba. Na kama hata kipo kipigo kipo, mwanamke karuhusiwa kupigwa, lakini kupigwa gani? Na ubale wa kanga au hivi, unasikia? So unakuja na gongo unampiga mtoto wa watu. Kuna mtu anapania, unijue leo utanitambua leo, shenzi wewe. Na leo ndo unarudi kwenu. Mke apigwe hivyo. Kwanza mke apigwe kabisa. Japo ruksa ya kupigwa ipo kwa sababu ya ile arrijalu qawwamuna, maki sometime nao usipowapiga watakupiga wewe. Ruksa ya kupigwa, lakini kipigo ghairu mufrita. Adharba ghair Ndio imetajwa pale katika Qur'ani, ni kipigo kisichopituka mpaka. Unaelewa? Ni kipigo cha kumwadabisha. Na mpaka inakuja kipigo zimepita ngazi ngapi? Ngazi ya kwanza kufanyaje? Kumuwaidh, kumwambia mke wangu tena Mungu hakuweka kipimo, mwambie hata miaka 3. Mwambie yeye. Hataki, muame. Fanya muhame tu. Muhama kuna namna nyingi, kumuhama chumba, kumuhama humuulizi. Sawa? Kumuhama kuoa mke mwingine. Si unamwambia hataki. Ikishindikana hapo sasa ndo kuwa adhabu sasa. Sio vichwa. Ngumi, mateke. Kaja dada mmoja hapa siku na nikabu. Ile nikabu yenyewe imevimba. Kufika kufungua kamba, mama funika. Umepinduka na gari. Sasa gari. Mume wangu huyu. Acheni ujinga kwenda kupiga watoto watu. Mimi siku zote nasema nikigundua umempiga mwanangu utanitambua nikija. Yaani ujanja wako wote wewe unashindwa mpaka upige. Kakufanyaje mpaka unampiga? Ujana dume wako uko wapi? Ujana dume wako upo katika walkadhimina alghaidh, kujimiliki. Sawa? Umeelewa? Laisa shadidu binini? Bi inama shadidu man yamliku nafsahu, ndo ujana dume. Hadithi tumeisoma nyuma hapo eh? Ashadid, yani huyu jamaa ana nguvu huyu, sio kwa kupiga, ana nguvu kwa kuweza kuzuia hasira zake. Niigeni mie. Nakaa na hasira unacheka. Ule ndo ushadidu. Kwa hata mkeo nyumbani kakufanyia kitu si cha kawaida, tulia. Kwa sababu kwanza jiwekee ndo mtihani wako. Lakini uje upande wa pili, kuna siku na wewe unamkera. Na wewe faje? Unamkera. Uko radhi kupigwa? Hivi sultani uko radhi kupigwa? Kutukanwa utakukanwa ovyo? Unapita unaingia tu shenzi hilo linakujaliana. Unapenda? Kwa hiyo uje hivyo eh?
Shekhe, kuna baadhi ya makabila,
Eh?
kama umpigi mkeo anahesabu humpendi,
Tunazungumzia Uislamu hapa.
anataka yapigwe sasa.
Na Uislamu umekuja kuvunja makabila yote. Mila moja tu.
Yeye anasema nipige sasa, nipige, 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 nipige.
Na wewe ndo unaruka kichwa. Uislamu umekuja kuvunja mila na dini zote. Umeelewa eh? Huwa alladhi arsala rasulahu wa dinil haqi, mbele piga mstari hapa, liyudhhirahu ala dini kulli, liyudhhirahu ala dini, alafu wakafa billahi shahida. Mungu anajua, anatosha kuwa shahidi, sababu kawatengeneza Wakuria wanaopenda kupigwa ndo mapenzi. Umeelewa eh? Kuna mwingine akupi mapenzi haki zako za usiku mpaka umpige ngwara. Yaani ukirudi kwambia mke wangu si hata, yani umpige mtama wa, alafu nasema huyu ndo ananipenda. Umeelewa eh? Alafu kuna sisi huku tena nyoko nyoko mwenyewe. Yapo. Utanifanya nini mimi? Ambia sina hata kufanya, nimekuoa tu. Ile kukuoa haitoshi. Nimekuoa haitoshi.
Anakwambia
Unataka nini kingine?
Shekhe anakwambia sawa, umenioa.
Lakini leo nakupeni kitu kimoja, usianzishe mlango wa mabishano na mkeo. Yaani yakianza mabishano, weka nafasi ya kushindwa. Lazima atakushinda, na kukushinda kwenyewe atakupanikisha. Ukipaniki umefeli. Yaani maneno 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 maneno, wewe kaa kimya.
Jibu kwa katika kumrekebisha rekebisha hapo mwanzo, ukiona limezidi ile speed ile, mzee tulia. Kwa sababu sasa yanayokuja wewe huyawezi hata hili. Anakutafutia kipembe hicho anakupa we. Hujaona mtu kajirusha kwenye gorofa. Unajua kile kisa changu na kisemaga sana katika mawaidha kile cha kweli. Tumeswali alasiri pale siku moja Kichangani pale na mzee mmoja, Mungu yuko hai mpaka leo, yule jamaa mzee yule yupo pale. Na anaswali jamaa zote msikitini. Nimeswali nyuma. Umeelewa? Basi kwenye tahiyatu kasonya. Shatua sharif. Mimi baada ya swala nikamuuliza, mzee fulani uko sawa? Mimi niko sawa. Nikamwambia hapana, nimekusikia umesonya hapa. Basi wanawake. Yaani nini? Nikamwambia nimekaa na mamako huu mwaka sio ngapi, lakini leo kanambia neno limekuja hapa kwenye swala hapa. Asili yake mabishano. Usibishe. Na lingine kubwa, nyie mtaenda kuoa baadaye na walioa. Sio kila kitu kimekuja leo mkeo atakifahamu leo na wewe ukalazimisha akifahamu leo. Nimechukua hiyo. Sio kila kitu kimekuja leo na mkeo ukataka akifahamu. Nenda kasubiri. Mfahamishe leo, atakijua kesho, kesho kutwa. Mwisho mwenyewe atasema, na ni nadra sana siku akifahamu kukwambia nimefahamu. Atamezea, lakini wewe utaona tu sasa kishafahamu. Wengi mnafeli. Khalifa mwanangu huyu hapa, Khalifa huyu. Kesi zake zote za mkewe ninazo mimi mpaka kashindwa. Maskini, inna lillahi. Umeelewa? Kuna watu Mungu amewaumba damu yao ni jadal. Lakini wanawake hasa ndo Mungu kawaumba hivyo, na wenyewe hapo nasema wazi kabisa. Mtume anasema istausu bin nisai, kwani hadithi ya mwijuu hiyo? Istausu bin nisai khair. Usikaje mtu akamwambia bwana mke wangu huko, ukampa ushauri mwingine, wewe mpe ushauri, nenda kavumilie. Usimwambie kingine. Nenda. Fa innahunna khuliqna min dhila. Umeona hivyo? Kwa sababu yule ni wewe mwenyewe. Kwa sababu unabishana na kidole chako. Yaani ushawahi kumwona mtu anabishana na mate yake? Yakimzidi sana meza tu. Atakuja tena baadaye. Mungu wenzetu hawa amewaumba mahodari. Kwanza hawasahau. Mwanamke afanye wakati wote yuko active. Yaani wana hifadhi ya ajabu. Huyu hapa tukianzisha mambo ya kuhifadhi hamtompata. Nakuja kusomesha Alfia bin Malik hapa. Wote mtanitunza. Umeelewa? Wanahifadhi. Lakini pili wanaweza ile inaitwa conjunction, connection. La mwaka jana na la mwaka huu na la mwaka juzi na la mwaka kesho alijaja, anayeunganisha pamoja pa utoki. Sasa hapo ndo unaporuka ngumi sasa, au unaruka kimanga. Kwa hiyo usikubali kuanzisha mjadala. Mimi alinifundisha babangu mambo hayo, tukanua tukanika kweli kweli, umeelewa eh? Alafu kitu kingine Mtume anasema yaghlibuhunna laimun wa yaghlibna kariman. Sawa? Akasema walakini uhibbu an akuna kariman ughlabu wala laiman aghlibu. Hadithun sahih. Sasa moja katika vitu vya Mwenyezi Mungu kuwapa hawa wanawake, kadiri ukiwa mtukufu wewe ndio unakuwa umwezi mwanamke. Ukiwa rais, ukiwa shekhe, ukiwa shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, ukiwa tajiri, yani ukikutana na mwanamke sema wewe ni kundi la kushindwa. Mungu amewaumba hivyo. Yani yule bingwa mbele ya mwanamke hana ubingwa. Tuko darasani. Na yule mtu mtwevu muuza dagaa lake tu, yule ndo anachezea wanawake kila siku. Tena watukufu. Usipende pende wale watu wanakuja wanaitwa wa promotion wale nyumbani. Sijui wanasema wale anauza kalamu hii lakini sijui kalamu hii nasikia inafanya kalamu inaingia sasa kalamu. Kalamu kwenye kwapa inafanya nini? Wenzetu hawa akiona michezo michezo ile ndio anakufa pale.
Kalamu inaweza kujiandikia mpaka kichwani. Bwana, kalamu kwenye karatasi tu. Unaiweka popote, hata kwenye friji na ikauki sijui nini, ukiitia kwenye moto haiungui. Hawa laimu hawa. Mimi nikionaga baba huyu namnunulia kila kitu mimi. Mtume akamaliza akasema, lakini mimi uhibbu an akuna kariman ughlabu, napenda niwe mtukufu ninayeshindwa na wanawake, wala laiman aghlibu, wala sipendi kuwa mtwevu ninayeshinda shinda wanawake. Sallu ala nabi. Yaghlibna kariman wa yaghlibuhunna laimun, walakin ana uhibbu an akuna kariman ughlabu wala laiman aghlibu. Wanawake siku zote wanashinda kuwashinda watukufu na wanashindwa na watwevu. Mtume akasema, lakini mimi napenda kuwa mtukufu ninayeshindwa na wanawake na wala sio mtwevu ninaowashinda wanawake. Na katika maisha yake utaona, chukua kisa chake yeye na nani? Na Bibi Aisha. Siku moja Bibi Aisha alisema neno mbele ya Mtume, mbele ya babake. Saidina Abubakar akashindwa, likamtoka kofi. Akamchapa mke wa Mtume, akamwambia, he, unanipigia mke wangu? Hakusema unampiga binti yako, unanipigia mke wangu mbele ya macho yangu. Abubakar, ondoka, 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 ondoka hapa. Alijuta kwa nini kesi ile imekwenda kule. Akamwambia, wewe mjui kama huyu Mtume? Akamwambia, mimi Mtume ndio, lakini kwa hawa sina mpango, lazima nichezewe chezewe. Mnacheka, mnajileta shehe, mimi ndio shehe wa mkoa, utakoma. Umeelewa vizuri? Huo ndio Uislamu. Unaambiwa maneno hayo nini? Kwa sababu wewe ni kiongozi. Mambo ya kuchukua chukua hatua kila wakati hayafai kuwa mrefu. Umeelewa shekhe wangu? Basi msende kupiga wake zenu. Eti kuna hadithi la yusalu rajulu fi ma dharaba imra'atahu. Hii imetemwa tu kwa sababu watu wasiingilie katika mambo. Jambo la mke siku zote linaisha kwa mume na jambo la mume linaisha, ni siri ya watu wawili tu. Tena angalia, kuna hadithi nyingine sema laana Allahu rajulan, umeelewa? Afadha limraatihi thumma nashara sirrahu. Mungu anamlaani mtu ambaye kwamba anakaa na mkewe huko, mazungumzo yao anazungumza kitoka anasema nje, mke wangu bwana hivi, sio mke wangu sio hivi, anapika yule maluni we. Sione vile, mke wangu ananukia bwana. Mimi nikirudi nyumbani mke wangu nyumba safi. Haya, mwenyewe unajiona ndio habari ya mkeo isitoke nje. Msafi msafi, mchafu mchafu, ni wako. Na kukimbilia kimbilia kidogo makesi makesi, shekhe mimi nimekuja mke wangu, aya feli hii. Kwanza makaida mijitu huko, ukiwapelekea kesi kama hizo akupi la maana hata siku moja. Atakupa lengine tu. Bwana wanawake wako wengi. Yaani ndio neno la kwanza, kwani yeye tu bwana. Uko Bagamoyo kuna wanawake chungu mzima bwana. Sasa ukisema Bagamoyo kuombea damu ndo kwao, muache yule kama ule dada yake umstiri. Wanawake wako wengi sana Pemba. Nini upata tabu bwana. Shekhe, nilikuwa na ndugu yangu mmoja amekufa sasa hivi. Mimi peke yangu niliwahi kumuozesha wake karibu 9. Siku anakuja nikamuozesha mke wa 10, nikamuuliza wale wengine wako wapi? Akaambia nimewaacha wale. Akaambia basi witri inatosha. Sitokuozesha tena, labda uje na mtu ambaye kwamba umemuumba mwenyewe kwa udongo wako na roho yako. Ukamtia roho, lakini hawa Mungu wewe hawezi. Hawa Mungu inawezekana wewe ndio una tatizo. 9 wote. Wote hawakufai 9. Au mruchuruchu. Kuna wengine wanaitwa ruchuruchu wale. Wale shahwaniyu, shahwaniyu, kila anayemuona anamtakaye, kila anayemuona wake huyu huyu hapana. Dawaq yule. Dawaq hapana. Utosha ufike pale unaishinda nafsi yako. Jamani, tuishi hapa, kama kutakuwa na mishkil kesho. Na vingine leo tunavikata, kuna msiba na hapo nje naona kuna watu wengi, nitaondoka kama buraki yani, alafu kija hapa na waga hivi leo kwa sababu kuna msiba, kuna ndugu yetu Awadhi amefariki. Kijana mwenzetu sana, Binafsi mimi akinisapoti kwa mapenzi, ananipenda sana. Kama mmesikia alipata ajali jana. Ratiba unaipata eh? Saa hizi vinaanza visomo kule.
Kule saa 5 tutasomea mpaka 8:00.
Aha. Haya. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi, Rabbi faqina wa faqi alana wa qarabatin lana.
Sheikh Ismail Masudi Amrani amefariki naye muda huu.
Baba yupi huyo?